Karibu katika channel yetu tena. Majina yangu ni yale yale, naitwa Waziri Abdalla Kosianga. Channel yetu kama mnavyojua inaitwa EipInternation. Kwa leo tutaweza kubadilishana mawazo mawili matatu na kuweza kuleta mambo tofauti tofauti ya chuo kuanzia mtu anapoanza chuo mpaka anapomaliza chuo. Watu wengi huwa wanapoanza kidato cha tano, wanapofika kidato cha sita, wakifikiria mawazo ya kwenda chuo, huwa wanaonaga kwamba unapofika chuo maisha ni ya starehe, lakini kumbe huwa yanakuwa kinyume chake. Kwanza unapofikiria elimu ya chuo huwa tunaita ni universal education au elimu iliyokusanya vitu vingi. Mtakutana na watu tofauti tofauti mkiwa chuo, mtabadilishana mawazo hapa na pale, lakini pia vile vile elimu ya chuo ni tofauti na watu wanavyoifikiria. Unapofika chuo unaweza ukafikiria kwamba elimu ya chuo ni rahisi sana. Mtu anapotokea kidato cha sita akiingia chuo baada ya kupata mkopo wake anafikiria kwamba maisha ni marahisi, lakini kumbe sio hivyo. Mtu anafika anaanza masomo yake, atasoma mwaka wa kwanza, atasoma mwaka wa pili, atasoma mwaka wa tatu. Akiwa mwaka wa tatu akikaribia kumaliza, huwa anatamani sana amalize chuo ili aachane na matatizo yaliyopo chuoni, lakini kumbe sio kweli. Anapomaliza chuo anaanza kufikiria maisha mapya tena, au tunaita life after university. Kwa hiyo baada ya kumaliza chuo anarudi mtu akiwa mtupu tena, anaanza upya kufikiria maisha upya baada ya kuvuka daraja ambalo tulikuwa tunaita university education. Baada ya mtu kumaliza maisha pale, maisha ya chuo pale, anaenda kuanza maisha upya tena kufikiria kuhusu maisha mapya ambayo ataanza yeye wakati anaelekea kuanzisha familia au kuendelea na level nyingine au ngazi nyingine ya masomo. Lakini huwa inakuwa ni ngumu sana pale mtu anapomaliza elimu ya chuo kikuu, akitoka pale anafikiria tena kuanza tena upya maisha yale yaliyokuwa tofauti na alivyokuwa amefikiria kwamba akimaliza tu elimu ya chuo kikuu anapata ajira, kumbe sio hivyo. Na hii ni kwa sababu maana ya elimu au mfumo wa elimu wenyewe unaandaa mtu au lengo, hasa lengo kuu la elimu ni kufundisha ubongo uweze kufikiri zaidi, au mtu akimaliza awe innovative. Ni tofauti na jinsi watu wanavyofikiri kwamba watu wanafikiri wakishamaliza tu chuo basi tayari anapata ajira, lakini kumbe sio kweli. Ukimaliza chuo ni elimu ambayo unaipata iweze kukufanya wewe uweze kufikiri mbele zaidi kuhusu maisha.